Alright. Tumerudi ndani ya Friday Night Live jamani, tuko live kupitia radio pamoja na TV.
Tupo live mkuu.
Unatuma comment zako kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Niko na Bill Sepewise.
Yes, Pewi Sebei.
Yeah, I got my main professional DJ Day on the deck. The one and two.
Professional kabisa mkuu.
Tuko na Maua Sama. Yeah, all the way, from Niteke and stuff like that.
Thank you.
Kashanteka.
Tuko na Bilnass, Nenga Boy, mzee wa fingerprint.
Zee. Zee.
Bugana.
Alafu tukiwa na nini, subiri basi, yani inaendelea tukiwa na
Niwe bidi nitoe miwani ili nione vizuri ile. Bwana.
Nandy siku hizi anakuwa tayari.
Hatari kabisa. Wallahi tena.
Hapa katikati Nandy kama alikuwa ana lose weight nini.
Ya Mungu mengi yenyewe nakwambia.
Sasa hivi ana wili skin tone inarudi, ananenepa.
Hatari, kaiva mzee wangu. Yaani njano na njano lovaa na rangi yake sasa hivi viko sawa.
Yani hata smile lake smile fulani hivi la
Million dollar smile.
Bill Nenga, Bill Nandy. Hiyo haiendi.
Bwana, kumbe ni hivyo.
Au
Hatari.
oya, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Kwema? Ni ngoma tu au ni mapenzi pia yamerudi?
Kwema? Hapana, ni ngoma tu.
Ngoma.
Yeah, man.
Maana tumeshazichoka hizi za mdogo wangu, mdogo wangu. Kila posti nikiwa na mdogo wangu.
Huyu ni mdogo wangu kama ambavyo Maua Sama pia ni
Alafu zinakuwa za maandishi makubwa.
Ah, wewe usichanganye.
mdogo wangu na wadogo wengi sana.
Asante. Usitake kutafuta tagi huku.
Usichanganye, sitaki.
Na wadogo wengi sana, so yeah, ni mdogo wangu.
Yeah.
Ukizingatia mimi kwetu hamna mtoto wa kike, kwa hiyo mabinti wote wanakuwa dada zangu, wadogo zangu.
Mpe mic Nandy. Huyu kakako.
Sema leo niliona PYG si ina maana gani ile?
Mdogo wangu.
Sasa nani mdogo wake nani bwana mnatuchanganya?
Sasa si wote wadogo.
Mdogo wake mdogo.
Mdogo wake mdogo wake mdogo.
Eh.
Kumbe ni hivyo.
Oya, hii kuna watu wengi ambao mtaani wanaulizana nini maana ya Bugana? Hawajui mpaka leo.
Bugana maana yake hela, pesa.
Pesa.
Yeah.
Bugana mchele huo.
Mchele huo. Mzee mwenzangu.
Kwa sisi watu wa Ubani najua kabisa Bugana.
Hii ilikuwaje? Mlikutana studio ghafla mkaamua mtunge au mlipigana simu, you know? Text, you know? Tumefanya kitu.
No, I think Shongela ni nyimbo ambayo alikuwa amenitengenezea huyu tangia mwaka 2016.
Oh. That's sweet.
Akanipa sema sasa siku utaratibu wa THT, I think hata wao wanajua. Ilikuwa huwezi kujiamulia kutoa nyimbo, lazima
Wewe unasema?
Najua vitu vingi sana.
Basi Maua mimi natamani kama aseme kitu hivi.
Ah, sina vingi, sina cha kusema ila najua vitu vingi.
Kwamba unajua vipi?
Samaki ndani ya maji.
Sina cha kusema.
Sasa tuongee, tunaongea
Mimi
Sisi na wewe.
tu wenyewe.
na wewe unajua tunaweza tukawa tunajua kama wewe, mimi naweza nikaa najua unachokijua.
Nasema mpaka tujuza.
Mimi na wewe tunaweza tukawa tunajua.
Eh.
Se
Si unajua kabisa mzee wangu.
Oa, Maua, is it true ni kwamba ulikuwa unaogopa kuitoa hii ngoma ukihisi kwamba haitofanya vizuri kama zile zilizopita?
Ni ngoma nyingi sana nilikuwa naogopa kuzitoa kusema ukweli, lakini yani unajua kila msanii akishafanya nyimbo lazima aogope. Yani nyimbo ikishafanya vizuri lazima aogope, ikifanya vibaya lazima aogope zaidi, kwa
Ashapiga hit song ya moto.
Okay.
sababu ikifanya vibaya afu na inayofuata ikafanya vibaya, ina maana uko katika nafasi mbaya zaidi.
What do you think mapokezi ya hii ngoma yamezidi ile last song au?
Unajua goal yangu ilikuwa nipate comeback, alafu mimi nyimbo zangu huwaga hazifanani. Yani toka nilivyoanza mpaka sasa hivi hazifanani. Yani kuna reggae, kuna nani dance hall, kuna R&B, kuna Iokote, yes.
Oh yeah. You're mixing it up.
Na kila nyimbo ina mapokezi yake, and I didn't ask for Iokote's success.
Yeah.
So whatever it is that I got, I think I deserve it.
Okay.
Yeah.
Okay, kwani kapo yako vipi wewe? Wewe sasa ni
Kwani kapo yako vipi bro?
Ule ana mzungu, kwani mzungu chali au chali mako?
wewe uko vipi? Mbona za wenzetu zina trend, wewe yako mbona?
Vipi wewe kapo yako, hebu niambie.
Mimi bwana, mimi nishazoea kuachwa.
Hata mimi.
Mimi ni bingwa kuachwa.
Wewe je?
Mimi je? Mi kapo yangu ipo labda.
Ipo.
Hiyo labda sasa.
It's mine to keep.
Oh. Yeah, it's yours. Kwa ipo.
Yes. I don't know, you tell me. Yours ipo.
How complicated.
Wewe ipo. Haiwezi kawa haipo wewe.
Complicated.
Sasa naambia kuna mwana ambaye shine hapa mzee mwenzangu.
Sasa hiyo
Wewe waba ila mimi nisikani mzungu.
Mzungu? We.
Ndio
Ndio ile ndinga. Lika happen.
Pia ila mashavu fulani hapo pia muhimu.
Hatari sana. Oya, ume drop brand new song.
Yeah.
Uoni kama unatuulia Bugana sasa?
Au
No, Bugana nafaa vizuri. Bugana ishaenda. Of course, lazima na mimi niendelee na project nyingine kwa sababu mwenzangu tayari project yake imeshatoka. So yeah.
Oh yeah.
hivi kutoka moyoni Bilnass bwana Nandy alivyotoa leo nyimbo mpya umefurahia? Yaani kutoka tu moyoni, yaani kibinadamu unaona moyo.
Hapana, ile ni plan ambayo ilikuwepo kwamba tunatoa nyimbo baada ya wiki anatoa nyimbo, alafu mimi naendelea na kila mtu anaendelea na project zake kama ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo Kitu ambacho nilikuwa nakijua hata alivyokuwa na shoot na nini, vitu vyote nilikuwa najua. Yeah.
Tulikuwa tunajua couple yako wewe na Willy Paul inaendelea.
Maskini msafi.
It's yeah, unajua wala yule jamaa alikaimba nyimbo ile kwa uchungu wewe.
Mpaka kaloga out kwa mambo ya kuimba dini.
Imeisha kwa hiyo.
Hamnaga couple ya mimi na Willy Paul.
Ah, we.
Hamnaga. Hamnaga.
Jamani.
Maskini. Bwana.
Kumbe yule mzee yule atakuwa alikuwa ajikweza tu yule.
Wewe sema itakuwa William huyu, William yule, ni William William nini? Kinyamwezi kabisa.
Okay, mimi nataka kujua asili ya wewe kunawili. Unajua kuna juzi nimekaa na watu wanapiga story wanasema Nandy yani sasa hivi Nandy amekuwa ni mzuri yani.
Ah, mimi hatari.
Siri ni nini haswa? Au past relationship was not that healthy?
Eti first relationship. Mimi sijui mnanionaje, lakini mimi najiona niko sawa kama nilivyokuwa tu zamani.
Wewe mwenyewe unajiona.
Ah, sasa hivi.
Hata wewe mwenyewe unajiona tu.
Kiukweli niko sawa tu kama nilivyokuwa zamani. Unajua labda ni ukuaji tu, na huwezi tu kuwa hivyo hivyo, unakuwa ko nimekuwa.
Uko sawa. Okay, fine. Mmeamua ndio go back together mpaka mpeane hayo mandinga, wewe endesha hili, mimi niendeshe hili, you know, stuff like that.
Hapana.
Amuoni kama ni mapema sana?
Hamna mtu anaendesha gari ya mwenzie.
Hamna, mimi sijasema unaendesha gari ya mtu au unaendesha gari ya mtu.
Sasa unasema tunapeana mandinga.
Kupeana si mifano.
Hamna mtu alompa mtu mwenzie ndinga hata mmoja.
Unajuaje ni mandinga gani kwani?
Ndinga si unajua ni gari, kwa sababu mimi I have nayo nyimbo ambayo inaitwa Wanna Roll na mandinga za baba tagi ubavu, so yeah, najua sana kuhusu hiyo vitu.
Ah, wewe unajua ndinga lako gari. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo vipi, hamna hapa relationship inaonekana tena hapa?
Hakuna mahusiano. Mimi na mahusiano mzee.
You're still single? Mkabidhi mic. Sababu we know your past relationship ikatokea bahati mbaya, things have to go on, maisha yanaendelea.
Yeah, man. Mipango ya Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu mimi naweza kusema.
Are you single now and ready to mingle au you are in a relationship?
No comment.
Hamna hivyo vitu humu ndani.
No, okay.
Hivyo vitu hamnaga humu ndani.
Umu a ton of comment.
Hamna. Maua mwenyewe hapa akasema yupo lakini hataki kusema ila yupo.
No comments, no comments.
No comment, no, hamna kitu kama, we don't have no comment here.
Kwani mimi nishawahi kusemaga na mahusiano? Sijawahi kusema.
Tuvute clip hapa tuzikuoneshe unasema wewe ulikuwa unakaribia kuolewa au
Tulete mzigo.
Yaani sikia nikwambie, katika maisha yangu ya kawaida sijawahi kusema na mahusiano.
Ah.
I think mmejua na mahusiano baada ya matatizo kutokea.
Yes.
Sasa labda tusubiri, labda kuna tatizo linaweza likatokea.
Sio tuseme sasa hivi uko single.
Sasa hivi
Tumeshachoka hayo mambo ya kusubiri mavideo au kusubiri matatizo yatokee au kusubiri shida itokee ndio tujue, mpaka video zivuje ndio tunajua.
ndio. Ah, hapana.
Tushachoka. Tunataka kujua kabla.
Yaani nasema kwa sababu mnalazimisha niseme. Tusubiri, labda inaweza umeona kama vile ulivyokuwa unasema, umesema uko unataka kuolewa, labda umeolewa, labda sasa nitaolewa, kwa hiyo mtajua hapo nitakapoolewa. Au labda inaweza katokea tatizo, mtajua pia hapo ikitokea tatizo.
Sema sisi couple yenu tunaipenda au unasemaje Maua? Nice couple, right?
Ah, mi ndo nilikuwa
Wewe ndo kwa mtukati eh?
yeah, shit, I can't talk about anything right now.
Okay, ukisema hivyo mwanamke
I can't say.
Ngoja, unajua Maua kuna kitu anataka kukileta lakini
wangu anajisikia vibaya.
Yaani kuna vitu vinakuja vinarudi, vinakuja vinarudi.
vinafu narudi. Sasa wewe uone couple hii nzuri.
Kama ana tamko hivi Maua, ila tu
Ah, mimi nawapenda, lakini sasa kama wao hawawezi.
Alafu oya wakikaa hapo eti wanabinyana binyana, wanashikana shikana.
Ah, bana mzee wangu.
Ah, nani?
Lakini sasa kama wao hawawezi kuwa pamoja, basi kwa mmewasikia.
Mbona unampiga piga hivi asiongee au?
hawajasema kama hawezi, ila tu kwa wewe binafsi yani.
Ah, mimi siwezi kuwazungumzia kusema kweli.
Unamgusa gusa nini?
Mimi like wakisema fresh fresh.
Mhug basi. Ngoja, mhug basi. Kama kaka, kama mdogo wako, kama mdogo wako. Si binamu, mhug, mhug.
Na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe Google.
Wewe buga na mhug bwana.
We mambo mbaya.
Sepenga, mhug mtoto.
Mambo mbaya.
Mhug bwana mtoto.
Tamwag. Interview bado ndefu ama?
Oya, mnapushi sana mapenzi kuliko nyimbo. Hizo ndo comments za wana mtaani. Is it true?
Hey.
Hamna mapenzi yote.
Eh?
Hamna mapenzi yote anapo.
Labda nikusaidie kujibu. Hatupush mapenzi. I think video yetu imebeba uhalisia sana. Kwa hiyo watu naona wamejiconfuse nyimbo na uhalisia ambao ulikuwa mle ndani, kwa sababu na nyimbo inazungumzia mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo wameona kwa sababu walikuwa wapenzi, naona kama wameleta ile ya mapenzi. No, ni kazi kama kazi nyingine. Kama nilivyofanya Haleluya mpaka mtu akahisi atakuwa wanatoka kwa sababu tuliweka uhalisia. Ndivyo hivyo hivyo na Bilnass.
Ampashi viporo.
Viboro ndo nini?
Ah, okay.
Kipolo kuchachua. Wewe unajua kabisa kwa sababu sasa hivi Bilnass anatembea na mua mkononi.
Oya, mimi nimekuona kwenye video. Kweli nimeipenda ile nyimbo. Iko kwenye playlist yangu. Simu yangu iko wapi? Kwenye playlist yangu ni number 1.
Okay.
Yes.
Okay.
Umekuwa very sexy.
Okay.
Ni nani? Ni director, ni wa future, I mean, husband anayekusababisha wewe kutaka kuonekana zaidi sexy au ni umevurugwa tu?
Nadhani ni maudhui ya nyimbo na teamwork kama Hanscana of course na scenes ambazo zilikuwa zinataka nikae vile and pia na stylist Noel.
Oh yeah.
Yes.
Oh, gonga hili basi. Nitekeni Maua atuonesha a little bit of something kabla tuja move to the
Ulaya, Ulaya. Noma sana.
Kimamba on the beats.
Kwako tetere nishazuba, nipe mchele usinipe chuya,